Habari kaka?
Salama kaka.
Mimi naitwa Mshamo, si mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Joram.
Safi sana. Sasa bana Joram. Samani mimi nimefika hapo kijijini.
Ndio kaka.
Baada kwa nimefika hapo kijijini, kwa hiyo nimeulizia wakaniambia kwamba mganga anaishi nje ya kijiji.
Mganga anapatikana nje ya kijiji hiki kwenye njia hii. Namjua ni mganga mponyaji.
Huyo huyo.
Sijui naweza kupeleka maana hapo mbele.
Utakuwa umenisaidia sana, utakuwa umenisaidia sana.
Tunaweza tukaenda.
Ni vizuri sana.
Sasa bwana Mshamo, nimeona nikufikishe hapa kwa sababu hizi njia panda zinaweza kukusumbua.
Naam. Naam.
Unabidi unyoshe hii njia. Ukinyosha humu bondeni utakutana na kitambaa chekundu. Hapo hapo ndio kwa mganga mponyaji.
Bwana Joram, mimi nashukuru sana kwa msaada wako wa kunionyesha njia. Nashukuru sana. Lakini pia naomba nisaidie mawazo. Nimekuja kijijini hapo nikawa nasikia taarifa nyingi sana za mganga mponyaji. Anajua kweli kazi vizuri.
Kazi anaweza vizuri, ila sasa masharti yake ni magumu sana.
Kwa wengi huwa wanashinda masharti.
Watu wengi wanakuja wanaondoka na wanalalamika masharti yake ni magumu sana. Anatibu kila aina ya ugonjwa. Kama unataka utajiri unaweza kupata ni kila aina ya matatizo. Kwa mganga mponyaji umefika kabisa.
Basi mimi nashukuru umenipa imani.
Sawa, sasa mimi ngoja nie kwenye shughuli zangu. Tutaonana siku nyingine.
Asante sana Joram.
Sawa Mshamo.
Bendera si ndio hii? Hodi. Hodi.
Mshamo, Mshamo, Mshamo.
Hodi.
Karibu, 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 karibu. Mshamo, Mshamo, Mshamo.
Eh?
Mshamo.
Unanifahamu mimi?
Usishuke. Nakufahamu. Nakufahamu. Nilikuota tangu jana usiku. Wewe si ndio Mshamo?
Ndio, mimi ndio Mshamo.
Wewe ndio Mshamo. Nilikuota tangu jana usiku. Una shida. Una shida wewe. Na nimeshakuona na roho nyepesi. Una shida wewe Mshamo. Una shida. Wewe si ndio unataka kuwa mtajiri?
Ndio.
Unataka kuwa tajiri?
Ndio mganga, tajiri.
Sasa masharti utayaweza?
Ndio nitaweza, ndio maana nimekuja, ndio maana nimekuja hapa na unaweza.
Sawa. Katika kijiji hichi wanatibu watu wengi, watu wenye magonjwa mbalimbali, wanaotaka watoto, wanaotaka utajiri, wanaotaka watoto huwa wanatumia gharama yao shilingi 5,000, shilingi 5,000, na wanaotaka utajiri huwa wanatumia shilingi 10,000. Sawa?
Ndio.
Una 10,000 hapo?
Ndio ninayo.
Weka 10,000 nianze kazi sasa.
Niweke hapa au
usiweke, weke tu kabla hujauliza.
Niweke hapa.
Karibu da.
Wapi?
Pitisha hivi, weke hapa.
Kwenye mapembe haya.
Pitisha hapo katikati ya mapembe. Ingiza hapo. Sasa basi. Sasa basi. Iko hivi. Masharti nitakayokupatia ni masharti matatu tu. Na masharti ya kwanza ndio yanafanya kazi. Sawa?
Ndio. Haya mganga, mimi nipe hayo masharti, mimi nitayazingatia.
Sawa. Masharti nitakupatia matatu tu.
Ndio.
Utaweza kuyazingatia?
Nitayazingatia, ndio maana nimekuja hapa kwako.
Lakini jana nilikuwa nani satellite. Una roho nyepesi sana.
Hapana, ndio maana nimekuja, mimi niko serious.
Sawa.
Ndio.
Sharti la kwanza.
Ndio.
Katafute ndevu za marehemu tajiri wa Kiarabu aliyekufa akiwa anatoa pesa benki. Sawa. Sharti la pili.
Ndio mganga.
Hizo ndevu kazisage na uchanje juu ya kaburi la mwanamke wa Kihindi aliolewa na tajiri. Sawa?
Ndio mganga.
Usiogope. Sharti la tatu. Hakikisha katika maisha yako yote usije kulala na mwanamke mweupe. Sawa?
Ndio mganga.
Usiogope.
Nishakuona na roho nyepesi toka jana. Nilikuwa hata wewe.
Lakini mganga, hao masharti ni magumu sana. Huwezi kunibadilishia?
Haiwezekani. Nilikwambia toka mwanzo, masharti ya kwanza ndio huwa yanafanya kazi nzuri.
Lakini mimi naomba nibadilishie. Nina shida na utajiri mganga. Nibadilishie.
Hapana, haiwezekani. Nilikuona toka jana.
Naomba nibadilishie.
Siwezi. Kijana, masharti ya kwanza ndio huwa yana kazi sana.
Basi naomba nibadilishie. Wewe fanya tu namna unavyojua, ongea na wataalamu wako.
Kwa ninajiona sawa, nitakubadilishia. Sawa, nitakubadilishia, lakini naomba masharti ya pili usije kukataa na yenyewe pia, sawa? Ukikataa, ukikataa, mimi na wewe bye bye.
Nitajitahidi mganga.
Sawa?
Nitajitahidi mganga.
Tena inaweza kukuta mimi na wewe tutakuwa bye bye.
Nitajitahidi mganga. Nitajitahidi mganga, nitajitahidi.
Sawa. Kijana, umeyumba sana. Sasa tunataka mabadiliko ya masharti.
Ndio.
Tunataka mabadiliko ya masharti.
Ndio.
Sawa. Naomba nishike mkono. Nishike mkono. Unajua tumefikaje hapa?
Hapana.
Unajua tumefikaje hapa? Huu ni msitu wa himaya yetu. Sasa basi, nataka nikupeleke ambapo umesema nikubadilishe masharti, sawa?
Ndio.
Twende. Kijana, umeyumba sana katika masharti ya kwanza. Masharti nitakayokupa ya pili, ukipingana nayo, basi mimi na wewe hatutakuwa na wewe sana. Sawa?
Nitajitahidi.
Hasa mbali tunapoenda ni mbali sana. Inabidi tena nikupe lifti tuweze kuwahi sana. Umesikia? Bwana Mshamo, unajua hapa tumefikaje?
Hapana.
Unajua hicho kitambaa umevaje?
Sielewi.
Huwezi kaelewa.
Ndio.
Sasa hapa ndio tumefika kwenye mabwana wenyewe. Wanaweza kukusaidia kwenye hilo swali. Hilo na unalotaka la pili, umesikia?
Ndio.
Hilo sharti la pili.
Ndio.
Sasa na hapo kiyumba.
Ndio.
Basi mimi na wewe tutakuwa tumeagana.
Ndio.
Sawa?
Tajitahidi.
Geuka nyuma yako. Unaona nini?
Mkuki.
Kamata huo mkuki. Sasa chukua na hichi hapa umechokichuka.
Ndio.
Kinamaanisha ishara ya kumwaga damu.
Ndio.
Sawa. Weka hapa kwenye hili jiwe. Weka hapa kwenye hili jiwe. Chungu hichi cha pili kinatoa moshi.
Ndio.
Na hichi cha pili inatakiwa mkuki uchome humu, sawa?
Ndio.
Choma humo. Chuchuma kwanza. Masharti inabidi uchuchumae. Haya, chuchuma uchome humo. Fanya hivyo ninavyokuambia. Si unataka kuwa tajiri?
Naona sura ya binadamu.
Choma sasa. Choma.
Hapana.
Choma.
Kama shati yenyewe ni hili.
Choma.
Kama shati yenyewe ni hili. Mimi hapana, siwezi.
Kwa nini?
Mganga. Hapana. Hapana.
Sasa umeyumba masharti yote.
Hapana.
Na hii hapo ndio imeisha sasa. Inabidi urudi kwenu. Sawa.